Kutoka jijini Kampala huko nchini Uganda, kuna taarifa ambayo inasema kwamba sheria mpya ya mitandao ya kijamii yapingwa mahakamani na makundi yanayotetea haki za binadamu. Taarifa kamili inasema kwamba kampuni kadhaa za mitandao na wanaharakati wapatao 12 wameungana kufungua kesi wakidai sheria hiyo inauminya uhuru wa haki za matumizi ya mitandao ya kijamii na itatumika vibaya kuwanyamazisha wakosoaji wa serikali. Aidha, wanaounga mkono sheria hiyo mpya ya mitandao ya kijamii huko nchini Uganda wanasema kwamba itasaidia kukomesha matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na kulinda haki ya faragha. Aidha, taarifa inaendelea kusema kwamba kwa mujibu wa sheria hiyo, atakayekutwa na kosa la kutoa taarifa ya uongo akitumia mitandao ya kijamii, adhabu yake ni kifungo cha miaka ipatayo 5 jela au faini ya dola za Kimarekani 3,900 ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 9. Lakini pia hataruhusiwa kushika madaraka ya umma kwa miaka 10, na kama ni kiongozi na mtumishi wa umma atafukuzwa kazi mapema iwezekanavyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo.